Mpendwa wetu mzee alijishughulisha na kilimo, ikiwa ni sehemu ambayo aliipenda sana na kuifanya kazi hiyo wakati wowote wa maisha yake alipokuwa na nafasi. Alilima katika maeneo mbalimbali yakiwemo Loksale, Lomoti na Berera na wilaya ya Simanjiro. Aliendelea na kazi hiyo mpaka alipotutoka. Ndoa. Marehemu baba alifunga ndoa na mama yetu Flora Zelote Steven tarehe 7 Januari mwaka 1984 na alijaliwa kuwa na watoto watano, wanne wa kiume na mmoja wa kike, na pia marehemu alikuwa na mtoto mmoja wa kulelea wa karibu sana. Pia alikuwa na wajukuu wanane. Sifa zake katika familia. Marehemu alikuwa ni mtu mnyenyekevu anayependa ndugu, jamaa na marafiki. Marehemu alilelea vijana na ndugu wengi katika ngazi ya familia, ukoo, kijiji na hata katika ngazi za kitaifa pale katika majukumu yake ya kikazi. Katika malezi yake, baba aliweza kuisaidia na kufanikisha maisha ya wale ambao waliwasaidia kuweza kufikia ndoto zao katika kufikia ngazi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Wale ambao wamewasaidia na kuwalea pia wameweza pia kufika katika viwango mbalimbali vya elimu, vyeo katika mashirika ndani na nje ya nchi, katika ngazi mbalimbali za kwenye uongozi wa taasisi mbalimbali na zikiwemo za kisiasa. Ugonjwa. Baba alianza kuugua mwezi wa 7 Julai, hali iliyosababisha kupelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu na ikagundulika kuwa alikuwa na saratani ya tumbo. Alitibiwa huko na kurudi nyumbani na Tanzania na kupangiwa tarehe ya kurudi ambayo ilifanyika August, na alivyorudi huko alienda kukaa katika miezi miwili. Baadaye alirudi nyumbani na kuendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena mpaka alipototoka. Shukurani. Familia inapenda kuwashukuru waliomsaidia na kuisaidia familia katika kipindi chote cha kuuguza hadi mzee alipototoka. Ni ngumu kumtaja kila mtu, lakini tunaomba wote mpokee shukurani zetu. Kipekee familia inapenda kutoa shukurani za dhati Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amemsaidia sana baba yetu mpendwa wakati wa ugonjwa kwenye matibabu yake ndani na nje ya nchi. Hakuchoka, ameendelea kutukimbilia kwenye msiba, na siku tulipokuwa tunafunga safari kuja nyumbani alitoa ndege nzima kwa ajili ya kumsindikiza baba kuja Arusha. Kwake tumeona upendo mkubwa sana. Familia pia inamshukuru Makamu wa Rais Dr. Phil Isdor Mpango, makamu mwenyekiti mzee wetu mzee Kinana, katibu mkuu mzee wetu na kaka yangu Daniel Chongolo, Inspekta Jenerali wa Polisi, na pia mkuu wa mkoa wa Arusha anko wangu Mongella. Madaktari wote waliomuuguza mzee katika hospitali mbalimbali na hospitali mbalimbali ikiwemo zile za India na za hapa nchini. Pia uongozi wa makanisa yote tunawashukuru sana. Na baada ya kusema hayo, mimi nitoe tu shukurani yangu ya kipekee pamoja na wadogo zangu, kwanza kabisa kwa wamama wafuatao: mama anayeongoza nchi hii Mheshimiwa Rais, lakini pili kwa mama yetu mpendwa kwa kumuuguza mzee kwa kipindi chote, lakini tatu, shangazi yangu Rose Silaa amekaa na mama na mzee India kwa miezi miwili. Nilifanikiwa kufika kuona mazingira walikuwa nayo sio marahisi. Pia nimshukuru Mama Lesendeka, mama yangu mdogo Mariam Jerry, jirani yangu DC Alima, nawashukuru sana. Mlikuwa mnaendesha operations za karibu sana kila siku bila kuchoka. Lakini pia nimshukuru na mke wangu. Baada ya kuwataja hao mama, kwa kipekee kabisa naomba nimshukuru baba yangu ambaye ni Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa Yeye ndo alikuwa na coordinate shughuli zote za ndani ya familia, serikalini na chama. Ukimwambia kitu in a fraction of a second kinatekelezeka. Tunakushukuru sana baba mdogo. Pia nimshukuru mzee Ole Sendeka alivyokuwa karibu na mzee pale hospitali, alisimamia sana hilo. Na baada ya hapo niwashukuru dada yangu na shemeji yangu Enoch Msocha, kaka yangu Josia, wadogo zangu Ishaeli na Saitoti, wamefanya kazi kubwa. Na baada ya kuwashukuru wao, niwashukuru wote kwa jinsi mlivyomfikia mzee. Asanteni sana.
Mwaka 1970 mpaka 1977 alikuwa akifanya kazi za kawaida za polisi, police constable huko Morogoro. Mwaka 1977 hadi 1978 alikuwa polisi instructor, mkufunzi katika jeshi la polisi usalama barabarani makao makuu. Mwaka 1978 mpaka 1990 alikuwa akifanya kazi kama mkuu wa utafiti na mafunzo katika jeshi la polisi kwenye kikosi cha usalama barabarani makao makuu. Mwaka 1990 mpaka 1997 alikuwa polisi mkufunzi wa maofisa jeshi la polisi, polisi officers instructor katika chuo cha maofisa wa polisi Dar es Salaam. Mwaka 1997 mpaka mwaka 2000 alikuwa officer commanding the district, maana ya mkuu wa polisi wilaya OCD. Mwaka 2000 mpaka 2002 alikuwa kiongozi wa operation katika ngazi ya mkoa, staff officer operation Dar es Salaam. Mwaka 2002 mpaka 2003 alikuwa afisa mnadhimu wa mkoa, staff officer Dar es Salaam. Mwaka 2003 mpaka 2008 alikuwa kamanda wa polisi wa huko Mwanza. 2008 mpaka 2009 alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Mwaka 2009 mpaka 2012 alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Mwaka 2013 alikuwa mshauri wa polisi makao makuu, Advisor and Counseling Officer makao makuu ya jeshi la polisi. Mwaka 2013 mpaka 2014 alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Mwaka 2014 mpaka 2015 alikuwa mkuu wa ukaguzi makao makuu ya jeshi la polisi pale makao makuu ya jeshi. Mwaka 2015 mpaka 2016 alikuwa mkuu wa wilaya ya Musoma huko Mara. Mwaka 2016 mpaka 2018 alikuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mwaka 2019 mpaka 2023 ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.